Za kichwa tu.
Wape habari, waambie sisi ndo. Au nilie. Waambie sisi ndo.
Wananchi ni tamko la umoja, upendo na mshikamano wa jukwaa la wana wa Jangwani, kwani nguvu ya wananchi ndiyo siri ya ufahari wa klabu ya Yanga. Uimara pamoja na mshikamano wa klabu hii pendwa kwa mashabiki wa Yanga ni kwamba wananchi wakiitwa huitika,
Wananchi, make some noise!
huku asili ya wingi na mshikamano walionao huweza kuutikisa mlima. Ongeza kuwa matamanio ya yale wanayoyataka huweza kuwa. Nani kama wananchi? Kilele cha siku ya Yanga ni mahali ambapo umoja huwa nguvu na msukumo wa nguvu hugeuka kuwa ushindi. Siku ya wananchi ni jukwaa la heshima, ufahari pamoja na utambulisho wa taifa la Tanzania, kwani huwa zaidi ya sherehe, sawa na ishara ya sauti ya mamilioni ambayo hugeuka na kuwa sauti moja. Tamasha hili ni kioo cha heshima ya Yanga na roho ya mashabiki wake. Miongoni mwa matukio ya kukumbukwa ndani ya tamasha hili ni pamoja na tukio kubwa la gwiji Haji Manara alivyonogesha tamasha hili ndani ya mwaka 2024 kwa namna ya upekee, kwani baraka na kipaji alichojaliwa mtaalamu huyu huwa ni muujiza.
Kwa heshima yake naomba nivue kofia. Miguu ya dhahabu, akili ya almasi, mwili wa Tanzanite. Zouzoua, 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 Zouzoua.
Mbali na burudani zinazopatikana ndani ya tamasha hili, pia yapo matokeo na matukio ya michezo mbalimbali ambayo klabu ya Yanga imeyapata uwanjani tangu mwanzo wa mwaka 2020 hadi sasa, huku ikiwa wamecheza jumla ya michezo mitano ikiwemo ule wa matokeo ya ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya timu kutokea Burundi Igonoya iliyoambulia kichapo cha mabao 2-0, shughuli iliyosimamiwa na TK Master Tuisila Kisinda pamoja na Michael Sarpong. Nani kama Yanga Sports Club?
Faisal Salum weka pasi sasa, TK Master Tuisila, huyu ni mtaalamu. Sasa Michael Sarpong.
Ndani ya mwaka 2021 wananchi Yanga wakapoteza mchezo uliowakutanisha na timu ya Zambia Zanaco FC iliyoibuka na mabao 2-1, sambamba na matokeo ya kupoteza kwa mchezo mwingine wa msimu uliofuata ambao uliwakutanisha dhidi ya timu ya Vipers. Mwendelezo wa kiu za wingi wa surprise, furaha, umoja na mshikamano wa mashabiki ukaikutanisha timu ya Yanga dhidi ya Kaizer Chiefs kutokea Afrika Kusini iliyoshangazwa kwa kipigo cha bao 1-0 ndani ya mwaka 2022. Mwaka 2023 ukawa mwaka wa kumuona meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga Ali Shaban Kamwe akiingia uwanjani na kutoa onesho la hadhi ya nyota 5 kwa kuonesha uwezo wa kulisakata kabumbu katika mchezo wa kirafiki kati ya Yanga Staff dhidi ya wasanii. Hapa ikawa zaidi ya show.
Fobi na boli ndani ya box, Fobi!
Ukiachilia mbali kisa hiko, mashabiki wa Yanga walikoshwa nyoyo zao kwa mfululizo wa ratiba iliyosheheni lundo la wasanii waliopanda jukwani bila kuwachosha watazamaji. Tamasha hili likafungwa kwa mchezo uliowakutanisha klabu ya Yanga dhidi ya timu kutokea Afrika Kusini Kaizer Chiefs, ambayo ilipigwa kichwani kwa kipigo cha bao 1-0.
Nzengeli toa maridadi sana ile kwa Kennedy Musonda, nafasi kwa Yanga. Musonda! Kipindi cha kwanza dakika za jioni,
Oya! Wananchi!
Funga na kufungua mwaka mpya wa 2024, baraka ya uwepo wa tamasha hili ndani ya mwaka huu ukawa si wa mchezo, bali ukawa moto wa kuotea mbali.
Wananchi!
Mchezo wa kirafiki kati ya Yanga dhidi ya Red Arrows ya nchini Zambia ukafunga tamasha hili lililoacha historia ndani ya nchi ya Tanzania kuwa moja ya hafla kubwa ya kitaifa iliyowahi kupata kushuhudiwa.
Mudathir, what a goal!
Na mchezo huu ukatimiza jumla ya michezo mitatu ya ushindi na miwili kupoteza ndani ya kilele cha siku ya wananchi Yanga ndani ya miaka minne ya kilele cha siku hii, kwani furaha ya wanajangwani haitimii bila ya kumaliza kwa ushindi kwa chochote wakisimamiacho. Mara hii Yanga imejipanga kutoa onyesho la hadhi ya nyota 5 kwa wingi wa burudani na mfululizo wa sanaa za maonyesho ambazo zitachukua nafasi ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa, timu ya Bandari kutokea Kenya ikiwa timu inayotarajiwa kuwa sehemu ya onyesho hili. Utamu wa utambulisho wa kikosi kipya, shehena ya ufundi wa kutosha ndani ya kikosi hiki, burudani za kumwaga kwa wasanii pamoja na show ya ushindi ndiyo msingi wa Yanga.
Wanaokwenda na waende, watuachie Yanga yetu.
Yanga bingwa anafungwaje? Hey!
Siku ya wananchi si siku ya kawaida, ni siku ya kuonyesha hadharani ya kuwa kamwe daima mbele nyuma mwiko. Ni siku ya kijani na njano kuangaza ulimwengu. Mwandishi wa makala hii si mwingine bali ni mguu wa dhahabu Sherifu Bayona, nami msimuliaji wako ni Ruqayya binti Wambugita.
Wananchi! Wananchi!